Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, risala yetu ya tatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, elewa malengo ya Uislamu. Katika malengo ya Uislamu ni uwe na Uislamu mzuri, uwe na familia mzuri, uwe na society mzuri, uwe na umma mzuri, uwe na nchi nzuri, kubaki ulinganizi wa kila mtu kumlingania mwenzake kwenye uzuri wa Uislamu. Je, wewe utakuwa mzuri kivipi? Na tuko kwenye mwezi mzuri. Wewe utakuwa mtu mzuri kwa kuwa umechukua liwazo la kumfuata mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa kwako Mtume Muhammad ni picha. Na kisha utakuwa mzuri kwa kuwa ni mtu wa nguvu bila ya ushupavu, uwe lainifu bila ya unyonge, na tuko kwenye mwezi wa watu kuwa laini. Uwe ni mlainifu lakini si mnyonge. Uwe ni hakimu mwekevu wa kila kitu kuweka pahali pake, tena uwe mwerevu mwenye kujilazimisha na swala, kwa sababu ikiwa waswali katika umri wako ni mwezi wa mavuno zaidi, kwani kufaulu ni siri ya mtu kupata uokofu. Je, wataka kufaulu? Je, wataka kuokoka? Tuko kwenye mwezi wa kufaulu mtu akitumia wakati wake. Tuko kwenye mwezi wa mtu kuokoka na adhabu ya moto kwa kuachwa huru na moto, tukitumia nyakati zake. Sasa ichukue siri hii kwenye mwezi wenye siri sana, kuwa mtu mwema kwenye mwezi mwema mtukufu huu wa Ramadhani. Yatafakari haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.